Sema nasimama na mtangaza, siwezi bania sifa zangu kwake, maana anayotenda kwangu ni makubwa na kila mtu anajua.
Sasa uingize juu, si juu. Ile yeye tu aonekane mwenyewe. Aonekane kwa ngo yake hii hapa. Fuata.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, washangaza akili zangu.
Wazi. Hiyo reflector haifanyi kitu.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, washangaza akili zangu.
Ishike hiyo reflector, sogea hapo kidogo. Hapo. Okay, tunakuya.
Sema tu na masaa maili. Fuata.
Oh. Yesu ulitenda jana na leo na kesho utatenda.
Ingia mbio. Ingia na kasi kidogo mbio.
Kwako sinaga mashaka na mimi utatenda.
Ndo. Mando kukanya tao kwanza paka kwanza.
Nakumbuka.
Utaona hii reflector, alafu ulibeba reflector nzuri, bado inapiga nini?
Ah, twende. Eh. Nyata sasa mando. Nyata. Ameingia.
Aingie kwenye kamera.
Anjalonge.
E bana, uhali gani ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. E bana, sisi hatujawahi kukuangusha kukuletea habari motomoto. Na wewe kama ni mtazamaji au hujawahi kabisa kufuatilia Abedi TV, jaribu basi kubonyeza kale ka alama ka kengele pale, ufanye kusubscribe, fanya comment, like, kushare ili kupata update zetu za kila siku. E bana, leo niko na WACH.B, director WACH.B. E bana, huyu ni director anayefanya vizuri sana hapa kwetu kambini, na kuna ngoma hapa ipo trending sana, yani inapanda sana sasa hivi na viewers ina K6 ya viewers. Na wimbo huo ulikuwa wa Debbie, eh? Febi, yes, sorry. Febi Clementine ni mwimbaji anayefanya gospel, na hiyo ngoma bwana, kama hujawahi kuifuatilia jaribu basi kumfuatilia hapo, na atatueleza zaidi ilikuwaje. Kwanza bwana, hapa tulimuona sana kipindi cha nyuma alijikita kwenye mambo ya photoshoot na sasa hivi ameshakuwa director. Tutaenda kufahamu mengi zaidi ilikuwaje mpaka akajikita huku, nini alikutana nacho, nini alikiona kwenye mambo ya director. Bana, usikae mbali na Abedi TV. Fanya kushare, comment, subscribe, like, utapata update zetu za kila siku. Bana, vipi hali boss?
Safi kwema.
Kwa hiyo unaendelea?
Safi mwanangu.
Harakati vipi?
Ah, ni nzuri.
Familia vipi?
Familia wa jambo baba.
Bana, vizuri sana. Kwanza siku ya leo umejisikiaje kutembelewa na Abedi TV?
So Abedi TV appreciate sana, nashukuru sana kutembelewa na Abedi TV. Muda huu naongea na mashabiki zangu na wafuasi zangu ambao wanafuatilia kazi zangu. Sasa ni jambo la heri sana. Yeah.
Bana, tuende moja kwa moja kwanza kwenye mambo ya photo shoot. Tulikuona sana hapo, ulifanya kazi nzuri sana, ulitrend sana kwa kazi ambayo ulifanya sana. Na tungependa sana kufahamu story yako moja kidogo, watu wa mashabiki zako waelewe ilikuwaje WACH.B akatoka kwenye photo shoot mpaka sasa hivi yupo kwenye udirector.
So background ya maisha yangu ya mambo ya production ya yapo clear, watu wengi wanayajua. Mimi ni mtu ambaye nilijibenzi sana kwenye mambo ya picha. Hapo awali nilikuwa nipo photograph, so nilipiga kazi na ni top 10 namba moja ma photograph ambao walileta vitu vipya nilikuwepo, na nilikuwa nipo namba moja. Nilileta mambo ya kitofauti tofauti, so mambo yanabadilika siku baada ya siku, nikaona ni change niingie kwenye video, maana lebo yangu ilikuwa ipo juu sasa, nikaona niingie kwenye mambo ya video. Lakini hapo awali nilikuwa najishirikisha mambo ya video, lakini nilikuwa sijajibase. Unajua kujibase ni kuwekeza, kwamba unawekeza kwenye mambo fulani. Nilikuwa nimewekeza kwenye picha na mastaa wengi nilifanya nao ya, na mastaa wengi walikuwa, nilikuwa kitega uchumi. Nilipiga picha sana, nikawa nimepiga mpaka picha zilitrendi. So kwa hiyo mambo yalikuwa kama na haya.
Twende hapo moja kwa moja kwenye nafasi ya nini kilikufanya sana ukaona kuwa umeshakuwa kwenye viwango vingine, au kuna watu ambao walikushawishi bana, achana na huko, ingia huko, au ilikuwaje?
So tofauti na watu kunishawishi, mimi ni kitu ambacho nilikitaka sana, production video. Pia watu waliniambia, mwanangu, umekuwa so toka kwenye hiyo level yote ni production, ingia kwenye level fulani. Kwa hiyo nikaa nimepanda kwenye hiyo level.
Ndio maana napiga video mpaka sasa hivi. Hiyo video ambayo umeizungumzia ya Febi Clementine ya ni video ambayo imetoka siku hizi na sasa hivi nakimbiza vizuri, nishukuru sana. Ndani ya masaa ilikuwa imepiga hatua nzuri sana. Mzee dada ishawahi kutoa kazi zingine huyo Febi Clementine, zipo kwenye mtandao wake kule kwenye YouTube. Ni jina ni hiyo hiyo Febi Clementine, piga Never Give Up, ameshapiga Nikupe Nini. So dada anajitahidi sana na kazi ni kubwa sana, ipo kule. Yeah.
Ushawahi kuchukua kazi zake ngapi ambazo una direct hiyo video?
Huyo dada nimempigia video mbili. Video ya kwanza ilikuwa kama kuja kama mteja akawa amependa. Video ya pili tukawa tumefanya. Kwa hiyo ni dada ambaye analipa vizuri, kwa hiyo vitu vyake vinaenda vizuri sana. Yeah.
Kwanza twende, elimu yako ulipataje? Ulipata wapi elimu ya photo? Nafikiri ulianza kwenye photo mpaka sasa hivi unaingia kwenye direct video nini? Tuseme kidogo kwanza watu wangeelewa WACH.B ikoje.
Aje, yeah. WACH.B ni kijana ambaye hakati tamaa. So kabla sijaanza picha bana, nilikuwa nafanya kazi ya kusajili mtaani, nilikuwa nasajili, nilikuwa agent wa Airtel na Vodacom. Ni issue ambayo nilipewa na jamaa ambayo yuko Kasulu, ni kabla yani wale watu wa, yani muda hapo nyuma. So nikawa naenda mara kwa mara Kigoma kwenda kuchukua line nini, nikakutana na jamaa yangu nikaa naona anavyovifanya, akaniambia kwa nini usiingie kwenye haya mambo. Enzi hizo kamera hapa zilikuwa ni adimu sana. So mara ninavyokuelezea hapa, ukitaja wale watano ambao wametoka na production ya hapa mbali, na mimi jina yangu nitakuwa hapo hata watano, umeona? So nilikuwa nimesoma, sikujibezi navyo. Kwa hiyo jamaa akanipa password, fanya kazi, anza kupiga picha. Nikawa natafuta kitu ambacho kinaitwa tutorial, najua hizo tutorial. Nikawa naziona nini vikanifurahisha. Nikawa naanza kupiga na simu enzeni. Kuna jamaa anaitwa Ibra, huyu jamaa nakuwa namshukuru sana, yupo hapo hapo.
Yes, nafahamu.
Yeye alikuwa na kamera. Kwa hiyo yule nikamfanya kama kuwa bosi wangu. Kwa hiyo nikawa naenda kuchukua kamera yake, naenda kupiga vyangu vya nani vya mzaa mzaa, nakuja kuripotia hela. Kwa hiyo enzeni watu wakaona kwamba naweza. Kukajitokeza mtu ambaye anaitwa Rajabu, RMR brand. Jamaa akapita anisupport kompyuta, enzeni tena akanisupport kamera, akanisupport hadi simu. Mtu ambaye nilikuwa simjui.
Yuko wapi kwani?
Huyo jamaa yupo Marekani muda huu.
Alikusupport akiwa Marekani au yuko
Yaani alinisupport kipindi anakuja huku awamu yake ya 4 hivi kutoka Marekani, huyo Rajabu.
kutoka Marekani?
So akawa amenisupport, nikamshukuru sana. Enzeni hakuniacha, akaniambia nipande level. Niingie kwenye video tena akanisupport. Kwa hiyo nazidi kumshukuru sana, yule ni mtu ambaye ni support sana. Kwa hiyo ndo nilipambana pambana hivyo mpaka nikafika kwenye video.
Bwana, hongera sana, hongera sana na hongera kwake RM kwa kazi ambayo aliifanya sana, ni kazi nzuri sana. Bwana, kwenye hii dunia hakuna anayejua kesho, tuzidi tu kupambana, kusaidiana, kusapotiana, ni kazi nzuri sana. Bana, acha mimi nimtakie tu baraka njema sana kwa kazi zake. Twende moja kwa moja, kazi yako sasa hivi ipoje? Unaonaje kazi yako, mazingira yako, kwa hali ulivyoanza mwanzoni na sasa hivi kuna utofauti gani ambao umeuona?
So kazi bana, kazi inaenda sana na tu nitasema namshukuru Mungu sana kwa sababu huwezi ukafanya kila kitu ambacho kitamfurahisha kila mwanadamu, bali unabidi ufanye kitu na wanadamu wengine waweke comment. Kwa hiyo mwanadamu huwezi ukamfurahisha mwanadamu. Kwa hiyo kuna wale ambao nawafurahisha, wanaona huyu dogo anakokuja huyu, bana, atafanya makubwa kuzidi hapa anapofikia.
Fanya mazuri.
Kwa hiyo kuna watu wana appreciate kazi yangu na wananiunga mkono, wanasema kwamba big up, big up sana bana, unaweza, unaweza kuliko maelezo. Umeona? Na kuna wale ambao unakuta anakuja anasema mwanangu ungefanya haka sawa, na wengine wanasema atafeli mbele. Umeona? Wanadamu wako hivyo. Kwa hiyo mimi nazidi kupambana na Mungu ananijalia, na kuna hatua ambayo nimefikia ni kubwa sana, mimi nazidi kubless.
Bana, vizuri sana. Kwenye nafasi yako ya photo shoot, ulimwandaa mtu pale aendelee na kazi au kuna mtu ambaye ulimwandaa ulimfunza naye sasa hivi anafanya kazi au unajibezi mwenyewe tu?
Mimi kitu kimoja ambacho Mungu amenipa ni kwamba kila mtu ambaye yuko karibu yangu akiwa anafanya production, au yupo juu yangu au yupo nyuma yangu, akiwa yupo karibu yangu tu, ni mtu wangu wa maana. Mimi huwa na baraka za yeye kutoka sana. Kutoka yani anakuwa viral. Nitaweka mfano wa jamaa alikuwa anapiga picha tia kale. Jamaa alikuja Kongo, mimi ndo nilimpokea. Umeona, alikuwa ni mtu wa karibu yangu. Sasa hivi alikuwa shawika sana. Kwenye kuandaaji sitoenda nje. Kwenye uandaaji kuna wanafunzi wangu sasa hivi wanashika top 10 namba 1 ambao nimewafunza.
Kina nani?
Umeona? Wakina nani? So siwezi nikataja taja, lakini nitataja kwa sababu hii yako iko publish na kila mtu anajua. Kuna dogo wangu yule ambaye anapiga picha bede kwenye MK Studio, yule Faustin. Yani dogo ambaye ameanza kwenye miguu yangu, umeona? Dogo mpaka amekua. Tumesaidia madogo wengi, umeona? Na tusiri ni kwamba hatuwezi tukasema kwa sababu nimemsaidia nini nilimsaidia, hapana. So siwezi nikajitangaza kiivo, lakini Mungu azidi kuwajalia tu, ni watu wangu, ni watoto ambao wametoka kwenye ubavu wangu. Sasa hivi wanapiga picha nzuri sana. Yeah.
Hivi kwenye kazi yako ya director, ni katika madirector wakubwa sana hapa kwetu kambini, tuseme Tolo na yupi pale nani?
Yes, bye.
Spy. Ushawahi kushirikiana nao kufanya nao kazi?
Hao majamaa nimeshafanya nao kazi na wajua ni mabesti zangu. Alafu na nyimbo ambao wameitoa hapa hii suni nyimbo ya Nyagomen wametumia baadhi ya vifaa vyangu. Kwa hiyo hao ni wanangu. Tumefanya, nimeshika reflector kwenye ile kazi, nimeweka idea na nyimbo gisi mpaka imeisha, tukawa tumeshuti saa 5 ya usiku. Yaani tulikuwa nao, ni wana kweli, au ni wana sana tena sana, yeah.
Hivi umejisikiaje ngoma ile kutoka sana? Umefanya vizuri na ngoma imetoka imekuwa on trending.
So ni appreciate kijana ni mpambanaji, Nyagomeni ni mpambanaji. Ya kati ya watu ambao wanaopambana, sio kwamba naongea kinafiki, siongee kinafiki. Nyagomeni ni mpambanaji baba. Smart ni mtu anajua kwanza kujibrandi. Umeona?
Msanii.
Anajibrandi kama msanii. So siwezi nikaongea mengi kwa sababu mimi ni director, lakini pia si unajua watu wanaona. So kinafiki ni jamaa anapambana, unaona? So mtu anapofanya vizuri unabidi upige big up. Nyagomeni ni mpambanaji. Mastaa wengi wamepromote ile ngoma yake. Mr. Yobo, madensa wakubwa hapa TZ wamecheza. Umeona? Kitu ambacho amekifanya ni kwamba kutangaza alipotoka. Umeona? Watu wengi wanakuwa kwamba wakitoka wanataka wafiche.
Wanaficha.
Umeona? Mimi sijatoka Nyarugusu nini na nini. Sasa Nyagomeni yeye ameweka wazi.
Iko wazi.
Watu wengi wame appreciate kile kitu. Tumeona mfano wa kina nani wametoka hapo wameenda huko wanajiita watu wa Kigoma. Umeona? So sasa hatuwezi tukataja taja. Kwa hiyo Nyagomeni yeye big up, big up.
Kwanza una ushauri gani kwa wale wasanii ambao wanajificha sana kuhusiana na nyumbani walipotoka, wanajificha, yani hawataki kujulikana wametoka wapi, wanaishi wapi nini?
Kujiamini, connection ni tofauti, kujiamini.
Yes, yani wale wanakuwa wajiamini.
Sije nikaongea vibaya, kujiamini, umeona? Sio kwamba na huyu jamaa nakaa naongea mazuri yake na mabaya yamo, umeona? Lakini mtu anapofanya mazuri mshukuru kabla bado yupo hai.
Pongezi.
Kuna wasanii ambao hawajiamini maanangu. Yaani ni siri, hiyo ni siri. Unaona?
Kwa nini iwe siri sasa wakati tuko hapa?
Hiyo ni siri.
Dokeza basi.
Kuna hapana, siwezi nikaongea ongea. Mimi ni mtu wa nani mwanangu? Wa industry.
Mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa industry, kwa hiyo siwezi nikachonganisha watu, umeona? So Yesu wa kwanza kutoka, kuna watu walitoka lakini walijificha.
Yeah.
Na Yesu wa kwanza kupiga na Baba ama kufanya na nini, kuna ambao walipiga naye. Umeona kwa iko hivyo.
Vizuri sana, vizuri sana WACH.B. Bana, tunahitaji moja kati ya changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako director. Tokeo ulivyoanza kazi, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo, ugumu ambao unakutana nao unapokuwa location?
So changamoto ni nyingi. Changamoto za kwanza kwanza, wasanii na watu wa sanaa wa hapa Wanaishi kwa kukaliri. Hizo ni changamoto muhimu zao
Kali.
zinazoumiza watu wa industry. Wanaishi kwa kukaliri kwamba mimi nafanyaga na spy, kwa hiyo nakuwa nafanya haoni upande wa nyuma. Awa, kuna nani, labda anaweza kani anakuwa na wasiwasi kwako, nakuwa na zile ujamaa sana kwenye kazi. Hizo ni changamoto ambazo zinapitia madirector wengi. Lakini pia na ujamaa kuna wasanii wale ambao wanajitolea kufanya na wale nawapa big up sana, wa new director nawapa big up. Changamoto ya pili ambayo inakuwa inanigumba sana, aya, unaweza ukashuti project ikawa ina shida, umeona ina shida. Sio kwamba ina shida kwa vitu ambavyo umeifanya, inakuwa na shida support hapo nyuma ilikuwa ni ndogo, memory card mara kwa mara zilikuwa zinajiformat, hizo ilikuwa ni changamoto, umeona. Changamoto nyingine ni kwamba mazingira ya nyumbani hayaruhusu, umeona. Kipindi tunatoka twende nje inakuwa ni so sisi ni wakimbizi bana.
Yeah, ni kweli.
Yeah, so mambo kama na hayo yanakuwa changamoto.
Shida sana.
Ila pia kwa hizo changamoto tumezifunga funga, tumepata solution, tumeanza kugrading, vitu vinatoka vizuri.
Eh bana, vizuri sana. Eh bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, wenda kuna vitu hujawahi kuvisikia, lakini sasa hivi kwa siku ya leo Abedi TV amekuletea siri nzito sana ambayo WACH.B amekuletea siri nzito sana kuhusiana na kazi na maisha yake sasa hivi, kuhusiana na maendeleo ya kazi yake, na tutaomba tu WACH.B uwe na neno moja la kuongea kuhusiana na mashabiki wako, lakini pia kuhusiana na TV yetu ya Abedi.
So mashabiki naweza nikawaambia, sio mashabiki tu, watu wote ambao wanaotufuatilia ni kwamba tunaona kwenye dunia ni ushauri. Dunia watu wapo kitofauti sana. Kuna watu ambao wanafanya wanaona washapata brand, umeona brand wanaitumia kitofauti, umeona. So hawajui kwamba brand ni jina tu ambao wanakutengenezea na watu wengine, umeona. Kwa hiyo tubidi tuwe tuna umoja, maana hatujui tunapokwenda. Na nitaambia watu wa sanaa, sanaa tu kidogo imelala, umeona. Wakisema kwamba wanajichangamsha changamsha hivi kama Jamani Gomani, kama wasanii wengine, Brother Diki, kama akina nani, tutasikilika na tutaenda mbali, unaona. Upande wangu mimi nipo, so nipo nyumbani tu, watu wengi wanajua na watu wengi wana namba zangu. Kwa hiyo watu wengi wanaotufuatilia hapa sasa hivi wanajua yule jamaa ni nani, kwa sababu mimi ni mtu ambayo nilianza kujenga brandi kabla. WACH.B niliweka brandi mapema sana kabla hakujapambazuka, lakini watu walinitambua kwenye picha, wajue sasa hivi mimi nimehama kwenye video. Na so najibezi kwenye gospel, japokuwa napiga za usanii, lakini kwenye gospel ndo nataka nijibezi sana. So na watu wa Abedi wazidi kusubscribe na kusambaza kwa sababu tufike mbali. Abedi na umoja. Yeah.
Eh bana, mtazamaji wa Abedi TV, WACH.B anakuambia bwana, ushirikiano ni jambo la muhimu sana na ni jambo la kheri. Ukiona mtu ana trend sana, ujue ni mashabiki na jamii ndo inafanya mtu anafika mbali. Ya, usikae mbali na Abedi TV. Fanya ku comment, like, share, subscribe, utapata update zetu za kila siku. Eh bana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo King Santo. Eh bana, nikutakie siku njema.
Abedi TV, jicho la nyumbani.